Suluhu tumefungwa na wao wanafungwa. Baba Rabiat naongea kwa kujiamini. Najiamini kuwa EF lazima amfunge Simba.
Hizi tambo na jeuri zinatoka wapi mzee wangu?
Anaweka maisha yake ya meno yake lahani. Make sisi tunamuua meno huyu. Huyu
Naona la chini lile limetoka, ina maana alitoa ahadi akaweza kutolewa au vipi?
limetoka la chini, sasa hivi tunataka tutoe la juu. Yaani leo tunatoa la juu. Kama ahadi yake alivyoisema leo juu la juu linatoka.
Achane na ahadi.
Mimi kinachoniumiza,
Watu wanasema kiwango cha baadhi ya wachezaji pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimekuwa hakiridhishi. Tunaanza na Willy Somba Onana, anasema Somba Somba. Wewe unazungumziaje kama shabiki wa kikosi cha Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba mwanachama, Onana alivyokuja alikuwa na perform vizuri sana mpaka tukamshangilia na tukamwona ni mchezaji bora, lakini hizi siku mbili tatu hatujui kama ameamka vipi, alipangwa labda anaumwa au vipi, hakuperform vizuri kwa kweli. Lakini yule ni mchezaji. Mchezaji kuna siku anaamka vibaya, kuna siku anaamka vizuri. Lakini mimi nina imani atakaa vizuri na atarudi kwenye hali yake ya kawaida na atacheza mpira wake mzuri tu, wala hilo kwetu Simba haina shaka.
Kuna yule mchezaji ambaye unaona anacheza lakini pia mpira hukubali. Yeye anasema anacheza kibisho, anacheza mpira ambao unasema haupaswi kuweza kuipa Simba ushindi.
Kila mchezaji ana staili yake ya kucheza. Kuna mwingine ana kasi, kuna mwingine ana slow. Lakini ndio staili yake yule. Mbona anachezaga slow na anapiga mpira mkubwa? Mbeya aliingia yule akabadilisha mchezo yeye na Moses Phiri. Kwa maana hiyo ni staili yake ya mchezo. Anaweza akacheza taratibu lakini akawa anacheza anawatoka mabeki, mafuadi. Kwa hiyo ndio hali yake.
Mtani, hapa kwa Onana vipi? Walipigwa au ndo kiwango chake kimeweza kushuka?
Onana, mimi naongea ukweli, Onana ni mchezaji mzuri, ana muonekano ni mrefu. Ila kwa kuwa Tanzania ili upate pesa inabidi ucheze na wachezaji, ucheze na washabiki. Onana bado anataka kupira mpira wa Neymar na Rihanna. Yaani kwamba Onana yeye kichwa chake kinawaza washabiki kwamba lakini akiamua kupiga mpira kama Kibu anaweza kawa zaidi ya Kibu.
Cheza na majukwaa.
Onana akiacha kabisa mambo sio ya Neymar sio ya nini. Kwa kuwa tukiangalia Yanga Day, Simba Day alifanya kitu. Onana ni mchezaji mzuri, yuko vizuri, naongea ukweli. Ila akiacha tu masuala ya kusema nishangiliwe, anaweza kawa mchezaji mzuri. Kidogo anaweza kalingana na Oya Oya wapo. Kidogo anaweza kama anataka kumsogelea kidogo, so sana. Kwa kuwa hakuna mchezaji yoyote Simba no anaweza kawa kama wachezaji wa Yanga. Onana ni mzuri.
Tuje hapa kwa Moses Phiri. Hivi Moses Phiri kuna nini pale kuna ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Msimu uliopita tunaona alikuwa yupo vizuri kwenye ile chati ya ufungaji bora, lakini sasa hivi msimu huu anaanzia zile au anaingia zile dakika za jioni, jua linaelekea kuzama. Wewe kama shabiki wa Simba unaitafsiri vipi hili ndani ya kikosi? Kiwango kimeshuka au ndo sintofahamu ndani ya uongozi wa Simba pamoja na baadhi na huyu mchezaji
Moses Phiri ni mchezaji mzuri na Moses Phiri alikuwa anatupa matokeo mazuri, na unapomweka kwenye kikosi anafanya vile mwenyewe anavyojua, anatupa matokeo, akicheza na Chama pale wanacheza mpira mzuri. Toka Moses Phiri apate majeruhi ikawa kiwango chake kama kimeshuka. Sasa hivi ana recover na kasharudi kwenye form. Kwa hiyo ni mwalimu tu kumpa nafasi za muda mrefu. Moses Phiri kasharudi kwenye form yake ile. Na mimi ninavyokuambia leo Moses Phiri anaanza. Leo anaanza.
Phiri?
Leo anaanza kikosi cha kwanza.
Ni kutokana na kelele ambazo mashabiki mnaendelea kupiga au ni chaguo la kocha?
Chaguo la kocha. Unajua kocha kila mechi ana staili yake anavyopanga. Ndio maana alivyopanga hapa na hali akasema kule nao nitabadilisha, akabadilisha hali ndio kama mlivyoona. Lakini leo Moses Phiri anaanza.
Hivi pale Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili lakini hatujaona hata kwenye mchezo mmoja wa kimashindano. Sio mchezo wa timu ndogo, lakini pia sio mchezo wa katika mashindano makubwa. Tatizo ni nini mzee wangu?
Simba ina wachezaji wengi na wengine hawakucheza, lakini pia tuna mashindano mengi. Wote watacheza tu, wala haina shida. Kila mchezaji atacheza kwa wakati wake na ataonesha kiwango chake. Tuna mashindano mengi tu. Kwa hiyo hatuna haraka sana na wachezaji waliosajiliwa kwa mashindano lazima huyu acheze. Wale wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa watacheza. Tuna mashindano mengi mengi na tuna muda mrefu wa kucheza.
Huoni sasa hapa kwenye kuwabakisha baadhi ya wachezaji tunaenda mchezo wa sita huu. Kuna baadhi ya mchezaji ambaye hajaweza kucheza hata mchezo mmoja. Ukimzungumzia kina Chilunda tumewasajili pale, hatujaona chochote ambacho wameweza kucheza. Ukiangalia kina Israel Patrick Mwenda, kila muda tunawatumia kina Shomari Kapombe pamoja na kina Kina Mohamed Hussein. Huoni kama hawa tunawazeesha lakini pia tunawachosha katika hii michezo? Kwa sababu ukicheza na EF unamweka Mohamed Hussein, ukicheza na Al Ahly unamweka Mohamed Hussein. Kwa nini tusiwe tukaja kwenye backup tukaweza kuwachezesha hata wachezaji ambao hawapati nafasi katika hii mechi kubwa?
Tena ndo nataka nikwambie, yani kikosi cha leo ni tofauti kabisa. Mwalimu kikosi cha leo anakiweka ni tofauti na watu wanaokitegemea. Wanaocheza leo ni wale wasiocheza. Na leo ndo wanapewa nafasi wao kina Chilunda wote. Mimi sinajua, mimi mwanachama Simba na naelewa kwamba hao kina Chilunda wote unaozungumza sio kina Moses Phiri, sio kina nani, yani leo wote wanacheza.
Alafu tukimaliza na hiyo, tukiachana na mchezo wa leo, tarehe 5 kuna mechi hapa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na mtani wake hapa, mnaenda kukichafua. Unahisi utakuwa ni mchezo gani? Lakini pia humuogopi trend ya mtani ambao kuna baadhi ya wachezaji wana score kila game, lakini pia wamekuwa na kiwango kizuri sana.
Mimi simuogopi hata mara moja mtani wangu Yanga. Yaani hata mara moja. Na hiyo tarehe 5 si tunampasua. Tunampasua. Hawezi kushindana mpira mzito kama ule uliochezwa na Al Ahly hapa na kule.
Kikosi gani ulichonacho?
Tuna kikosi cha hatari.
Kwa kikosi gani?
Mimi nishakwambia kitu. Anavyokuja mtu ndo tunavyocheza naye. Anavyokuja ndo tunachocheza naye. Sisi Yanga wala hatuna shida naye. Yaani tunamfunga mchana kweupe. Tunataka tuchukue ubingwa sisi. Tunaanzia kwa Yanga. Kwanza tunaanza na huyu aliyomfunga huyu. Tukitoka kwa huyu tunahamia huyo wa tarehe 5.
Wewe unauzungumziaje mchezo wa tarehe 5 ule?
Simba hawezi kunifunga. Ana kikosi gani? Kikosi cha Simba cha Kagere cha Miquissone kipindi kile ndio kilikuwa kikosi tunakiogopa. Ubingwa miaka 4 wanatuweka eda. Lakini kikosi tangu Nabi atoke tukalinyuu na huyu mwingine, Simba hawezi kunifunga hata siku moja. Yaani tarehe 5 mimi namuweka goli hizi 2. Simba nakwambieni, nunueni vitambaa mapema vya kufuta machozi. Tarehe 5 mnalia, mnalia na mtaumu. Simba nifunge mimi. Mimi na mchezaji Aziz Ki, nina Aucho, nina Nondo nyuma, Mwamnyeto, niko vizuri. Kati sio Simba aweza akaniweka, mimi najivunia.
Sasa rafiki yangu si ndo anampita kama maji rafiki.
Lakini mara zote unasemaga Kibu Dennis amekuwa akikunyima usingizi. Umekaa Tanga, lakini pia mchezo ambao uliochezwa hapa kwenye uwanja wa Mkapa ulikufa 2. Wewe huoni kama ataendeleza kuweza kuonesha ubabe kwa kikosi chako cha Yanga Afrika?
Kweli huyu mchezaji Kibu Dennis ni mtu anayejituma. Mpaka mimi namwombea kwa Mungu avunjike mguu. Siku Simba na Yanga toka kucheza, Kibu Dennis aumu hata malaria. Kwa kweli yani Kibu Dennis kweli mimi ninamkubali yani, mkandaji. Lakini Nondo nyuma sasa hivi atamzuia. Nondo atamzuia. Mungu naomba Kibu Dennis tarehe 5 mwezi wa 11, naomba Kibu Dennis avunjike mguu kabisa, afu mpira ukiisha ndo Mungu amponyeshe huyu. Huyu ananumiza, anatuumiza sisi. Sasa tunamuogopa huyu jamaa, anachomoka mishindano ya nguvu.
Sasa unasemaje ya
Linapata yeye, wewe jitu linapata nguvu dakika ya mwisho linakimbia kimbia.
Kwa nini useme kwamba avunjike mguu kama sio uoga?
Lile linaonekana sio linakula nini lile. Sio uoga.
Ni uoga huo.
woga?
Sasa sikina nikwambie kitu. Tarehe 5 mwezi wa 11, washabiki wa Simba nunueni CD ya Kirikou Kalaba mapema, vichekesho vile mkafurahie huko. Sio kwa Mkapa mnafungwa. Nina mbinu nyingi, nina pesa nje ya uwanja, tunacheza mpira, tuna wazee, tuko sawa. Nikubali tena huyu ngao ya hisani waichukua tena nifunge mara ya pili. Wewe unataka tuende wapi? Nataka makaburi yajae. Yanga inapendwa, Yanga ina watu. Yanga ina watu wote. Yani Yanga ikifungwa. Yanga ikifungwa Tanzania watu wanaweza wakapungua.
Bwana mtani, jibu mapigo hapo.
Mimi namjibu huyu kwanza kwa swala la Kibu Dennis. Yaani kuvunjika mguu ataanza yeye ili asije kumuona jinsi anavyomfunga.
Kwa Kibu atafanya ambayo ameweza kufanya mara zote.
Kwanza aanze kuvunjika yeye mguu akae nyumbani angalie kwenye TV. Lakini sio Kibu Dennis. Na Kibu Dennis huyo huyo ndio atakaomfunga hapa tarehe 5, afu huyo akiwa yuko nyumbani.
Huogopi kiwango cha Aziz Ki?
Aziz Ki mchezaji wa kawaida tu. Yaani na mchezaji wa kawaida.
Huyu Mbappe wa Kongo?
Yanga ilikuwa ina timu zamani ile ya kina Mayele, lakini sio hii. Hii timu choka mbaya. Hii Yanga choka mbaya, inapitika, haina mabeki, iko ovyo, choka mbaya.
Subiri ngoja kwanza. Nimekuweka eda miaka mingapi? Uko eda miaka mingapi? Ongea ukweli.
Ndio nisikilize kwanza. Mimi nazungumza huyu.
Ongea si mbaya.
Huyu anazungumza kuhusu Weda, nimemwambia hivi timu yao nzuri iliyopita sio hii.
Si tumekuweka eda miaka 2.
Tumeanza kuchukua ngao hisani, si wana timu yao imbovu. Na tunacheza nao tarehe 5, si wana timu imbovu. Sasa tufanyaje?
Kwa kikosi gani?
Hichi unachokiona.
Cha Chama, Miquissone.
Chama Mwamba Lusaka.
Lakini mtani inaonekana kwenye eneo lako la goalkeeper na eneo lako la ulinzi mnaruhusu sana mabao, lakini pia kuna baadhi ya magoli ambao magolikipa wanafungwa wa Simba wanafungwa ni magolikipa unaweza kusema ni magoli ya kiuzembe. Wewe huoni kama hii itakuwa ni nafasi ya mtani kuweza kukusoma na kuweza kukutumia yale madhaifu ambayo unayo kuweza kukuadhibu?
Mechi mbili hizi tumejifunza kutokana na makosa. Tumeliona hilo kwamba tukipiga goli mabeki wetu wanajisahau, watu wanarudisha kwa haraka. Limeanza kufanywa kazi toka tutoke Misri. Hata leo hili swala anapigwa mtu hapa wala hutaona linajirudia. Na hiyo tarehe 5 tunamtandika huyu mapema tu, wala swala hilo halichalirudia. Tumelifanyia kazi, wala halina shida. Tunamfunga mapema, swala hilo halirudi tena. Tumeanza kulifanyia.